Hii ile sukuma zinasupplywa kwa mahospitali zote ziko chini ya William Ruto. Juzi tumeshangaa sana ati William Ruto anatumia 5 million within one hour. Anatumia 5 million na Wakenya hapa tuko hapa nje tunaumia, mafuta imepanda. Wale mtu mwenye tulichagua kama Wakenya, I'm sorry to say this, Mungu atusamehe, Mungu atusamehe sana. Kwa majina ni Ronald Wanjala, penye mnanijua Wakenya wote, na mimi ndio mtu nasema ukweli hapa katika taifa letu la Kenya. Kwanza nataka kuguzia mambo ya William Ruto. Nikimaliza mambo ya William Ruto, nikuzie mambo ya Oburu kidogo, alafu nimalize. Kwanza mimi naanza na William Ruto. William Ruto, umefanya Wakenya wamekuwa maskini zaidi. Wewe William Ruto. William Ruto saa hii William Ruto kila kitu yeye ndiye amechukua. Tenda zote za taifa letu la Kenya ziko kwa William Ruto. Kusupply kuni State House, William Ruto. Kusupply mayai State House, William Ruto. Kusupply sijui media stima, William Ruto. William Ruto saa hii amechukua mpaka matatu, ameingia kwa sekta ya matatu. Wewe ulisema mama mboga. Mama mboga atatoka chini aende juu. Mama mboga mwenyewe ako hapa. Unanyanyasa mama mboga. Saa hii ile sukuma zinasupplywa kwa mahospitali zote ziko chini ya William Ruto. Juzi tumeshangaa sana ati William Ruto anatumia 5 million within one hour. Anatumia 5 million na Wakenya hapa tuko hapa nje tunaumia, mafuta imepanda. Wale mtu mwenye tulichagua kama Wakenya, I'm sorry to say this, Mungu atusamehe, Mungu atusamehe kwa sababu tulifanya makosa makubwa kuchagua William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Na Mungu sisi tuliambiwa na hatukusikia kama Wakenya tuliambiwa, we won. Ndio maana mimi nakaanga chini nasema Uhuru Muigai Kenyatta aende akae mahali apumzike, akule pesa yake ya retirement polepole, kwa sababu alituambia ukweli, mkichagua William Ruto mtaumia. Na kusema ukweli, saa hii hata kwa nyumba vijana, saa hii vijana kwa nyumba, kama umeoa bibi umalize shoti moja, haki ya Mungu ni bahati. Ukimaliza shoti moja, ukimaliza tu shoti moja hivi ni bahati. Yaani hata hujasema hujaingia ndani imeshaanguka kwa sababu ya William Ruto. Maisha imetufikisha mahali ambapo William Ruto anatutesa kama Wakenya. Sisi tunataka kusema hivi, Rais William Ruto, bado uko na 13 months ung'atuliwe kwa ofisi, na kabla hujang'atuliwa kwa ofisi, tafadhali wale Wakenya ulioambia ukawaahidi ya kwamba wewe mama mboga siku moja utaendesha gari yako, tunataka kuona wale wamama wakiendesha gari zao. Yule mtu wa bodaboda mwenye ulituambia siku moja utaachana na hii bodaboda yako na baridi uende ununue kauba, huyo mtu ndio tunataka kuona. William Ruto, umechukua pesa yenye mtu wa motorbike angepata aenda anunue kale kabodo yenye ulisema, umechukua yote umeweka kwa mfuko. Mimi nataka mfanye hivi calculation. Kama lita moja William Ruto anapata 30 shillings. William Ruto anapata 30 shillings. Tuseme Kenya mzima. Kenya mzima tumeuza 1 2 million liters. Chukua 2 million liters times 30 shillings. Unapata pesa ngapi? Ukishamaliza hivyo times 30 days, uone venye William Ruto anapora nchi. Hiyo ndo njia William Ruto amekuja nayo kutupora. Na saa hii akipanda ndege ya expensive one anasema kumbavu zangu ziko huko, wafanyikazi wangu wako huko nje, nimewaacha huko wanaenda kufanya kazi. Wewe unafanyia William Ruto kazi. William Ruto amekuja pale ka Vihiga akatanganya Wakenya ya kwamba nimeongeza 12%. Ile 12% aliongeza, nimeuliza wafanyikazi kama wameongezewa kwa payslip. Mpaka saa hizi itakuwa gazetted. Huyu ndio mnatuambia mtu tunaenda kuchagua 2027. Haki ya Mungu, kichwa zenu zinafanya kazi? Kama 12% ya William Ruto alituambia ya kwamba Itakuwa cassette, inafaa ikuwe sahihi kwa gazetted, mpaka saa hii itakuwa gazetted. Yaani William Ruto kazi yake ni kunyang'anya ile kitu uko nayo kwa mfuko aende nayo. Si ati wewe akupee ukae nayo, unyang'anywe. Ndio Oburu Odinga na Gladys Wanga wapate pesa ya kutusi wananchi. My friend, mtajua mjui. Pia sisi huku nje tuko na nyinyi mbaya sana. Saa hii kuuza William Ruto ni kama kuchukua nyama nguruwe uibebe hapo upeleke wapi? Saudi Arabia.
Isili. Isili.
Ama upeleke tu hapa Isiri.
Isili.
Nguruwe tu ionekane tu kwa msikiti hivi, utaona venye Waislamu watatoka mbio.
Isili.
Ndio William Ruto. Si mmeona tu juzi hapa Didmus Barasa kusimama tu hivi kusema tu na William Ruto kofi pa pa. Na mimi nataka kuona viongozi sasa mwenye unakuja pale Western ati unakuja kutuuzia William Ruto. Sijui utaanza aje? Kama waziri mwenyewe amesema William Ruto kumuuza Western ni mbaya, wewe mbunge unakuja kumuuza kama nani? Kama waziri wake mwenye hajachaguliwa na mtu ako appointed na William Ruto mwenyewe amesema ya kwamba kuuza William Ruto pale imekuwa ngumu. Wewe Didmus Barasa, wewe Didmus Barasa, tutakufunja funja hivi pio. Wewe Didmus Barasa, uchunge maisha yako. Usijaribu, tutakufinya hivi pio. Wewe Didmus, usijaribu kutuletea huyo mtu wenu hapo. Kama ni kukula pesa, kula pesa peke yako. Wewe unakula na nani? Unakula pesa ya Ruto na huna mwili. Unakula ya nini? Kama mtu kanakaa kama kanataka kukufa kwa soko, ndio kanakuja ati kutuuzia William. Utatuuzia. Pale Western sisi tumeshaamua na tukatikilia huo. Kama usapoti Natembeya nyumbani.
Ama Sifuna nyumbani
Kama usapoti Sifuna nyumbani. Hao ndio viongozi tunatambua sasa hivi Western. Na kama unataka kujua ni ukweli, kujeni na huyu mzee anapigwanga na bibi ati mnakuja na yeye. Mtaona venye mtajua hamjui. Sasa sisi tunasema hivi, William Ruto umetufinya ya kutosha. Wewe kazi yako ni kutangatanga tu huku nje. Tulifanya makosa kuchukua mtalii tukaweka pale State House ati ni rais wa Kenya. William Ruto amekuwa mtalii kila nchi ya Kenya ako. Kila ukienda wapi ako, unasikia William Ruto ametoka hapa ameenda. Ukienda hapa uende Uganda utasikia William Ruto alikuwa hapa jana. Ukienda Nigeria utasikia William Ruto anakuja kesho kutwa. Ukienda South Africa William Ruto amepanga kwenda next week. Yaani William Ruto amepanga utalii hivi, imetungana hivi ya kuenda tu safari za William Ruto ziko tu hapa. Akitoka hii kama anatoka kwa nchi nyingine hata hajafika kwake ameshapanda ndege na pesa yako. Huyo mtu anatumia pesa yako vibaya. Na mtu anasema ati pesa ile ushuru William Ruto ametuwekea ndiye anatumia vibaya. Na sisi tunataka kusema hivi, William Ruto enough is enough. Na ile mbio wache tufike, wache hiyo bunge ivunjwe, tuende campaign. Saa hii ni venye tunakuheshimu saa hii wewe ni president. We respect you. Lakini ile siku yenye bunge itavunjwa hivi, kila mtu akuwe raia, tutakimbizana kila mtu. Kila mtu tutakimbizana hivi. Na sisi kwa Linda Mwananchi tuko kangari mbaya sana. Hautatupanga ati unakuja kutuuzia uoga mara unataka kununua vijana wetu. Na yule ako kwa Linda Mwananchi anataka kununuliwa. Wewe ukienda enda tu na wewe na mwili yako peke yako na tumbo yako.
na tumbo yake.
Sisi tunajua Linda ground haina maana. Sisi kitu tunajua ni Linda Mwananchi, tunalindwa na wananchi. Na sisi tumesema hivi, bila Sifuna tabu, bila Babu shida, bila Orengo ndio tabu kabisa, bila Osotsi sasa hapo ndio kumeisha.
Tabu. Tabu. Tabu.
Sasa sisi tunasema hivi, Linda Mwananchi ndio the way to go. Kama unataka nchi ikuwe sawa, Wakenya wote pembe za nchi tujoin Linda Mwananchi, kwa sababu hapo ndio kuna uongozi ya kwenda mbele. Lakini hivi vitu zingine za William Ruto anawatengea. William Ruto anaweza kukutengea mpaka mtoto wako huyu mtoto atasoma kesho. Akwambie pesa yake ndio hii nimekutengea. Ukienda kwa account hakuna. Huyo ndio William Ruto. Ndio mnataka tuchague tena. Shida kuturudisha shida. Hatutakubali hiyo. Sasa sisi tunataka kusema hivi kwa kauli moja kama Wakenya, William Ruto sisi tumechoka. Saa ile kitu unaweza fanya, iba hiyo pesa unaiba ya mafuta, weka kwa mfuko. 2027 ukienda nyumbani, ukifika pale Sokoi, enda ukafungue kanisa kubwa huko, uite wakora ama watu wenye hawajielewi, ujaze kwa hiyo kanisa, uwadanganye, uwatolee unabii. Lakini sisi Wakenya wenye tunajua tuko na akili, William Ruto enough is enough, na tunasema William Ruto is one term.
One time.
Asante sana.
Amen.
Ya mwisho huyu amenipea content moja.
Acha nichukue tu
Piga hiyo nini? Piga hiyo ni dakika.
kama tano, tatu. Okay. Asanteni sana.
Mungu kidogo.
Umejaa. Umekata.
Iko sawa. Sasa hiyo iko.